Mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki chema na kizuri cha baraka cha Sibuka TV na Radio Lindi FM, na kukaribisha tena na kusalimu pia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asante, asante kwa siku njema ambayo Mungu ametupa. Ametupa uhai na afya na nguvu, ndio maana tuungali hai. Lakini Mungu ana makusudi nasi. Kwanza anatuwazia mema, lakini ametukusudia mema na anataka kutufanyia mema. Na leo ni siku muhimu ya kumtafakari kwa wema wake na upendo wake kwetu, hasa tunaomjua tuliokoka. Tunaweza kutambua uzuri wa Yesu tofauti na mtu mwingine yote. Hebu tufunike macho tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, uliyetupenda upeo hata ukatupa Mwokozi tulipokuwa tuwangali wenye dhambi, nakushukuru sana kwa ajili ya siku njema ya leo tunapokutana mahali hapa na mpendwa wangu na ndugu yangu na msikilizaji huyu. Ninaomba neema yako ikatufunike sote, neno lako li hai lipate nafasi ya kutawala maisha yetu, akili zetu na kutuongoza. Maana wewe neno lako mu wa moja, na wewe waliangalia neno lako upate kulitimiza kwa yule anayelitenda kwa uaminifu. Ninaomba karibia, tufunike kwa Roho wako Mtakatifu, tawala fikra zetu, zijazwe neno lako. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Kama nilivyosema, ndugu yangu, tunamshukuru sana Mungu kutupa siku ya leo tena, tunapojiandaa kwenda huko na kule kwenye shughuli mbalimbali za mikono yetu, kama ambavyo Mungu alituagiza kwamba mtakula kwa jasho na kwamba kila mtu afanye kazi na asiyefanya kazi asile. Maisha yetu ni ya kushughulika ili tupate kuishi, tupate mahitaji yetu, lakini katika yote na ndani ya yote, mfanikishaji mkuu ni Mungu wetu anayetufahamu, anayetujua, na hasa tukizingatia kwamba sisi hatuwezi kufanya chochote tukajitosheleza. Tuna upungufu kama wanadamu, kwa sababu yuko anayetuzuia. Ndio ni pale tunapokuwa tumeambatana na Yesu kikamilifu, tunakuwa na ushindi wa kutisha juu ya shetani na majeshi yake. Na ndio maana ni muhimu sana kushikamana na Yesu Kristo wakati wote na majira yote. Na leo tutakuwa na neno la siku ambalo kichwa chake cha habari nasema mnifuate, kumfuata Yesu Kristo, kumfuata Yesu Kristo, kumfuata Yesu Kristo. Katika sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 11 nitasoma mstari wa kwanza hasa. Na hapa tunaona Mtume Paul anaonyesha jinsi ambavyo yeye mwenyewe amezingatia kwamba bila Yesu Kristo hawezi kwenda popote akafanikiwa salama. Ndio maana moyo wake umemkaza kumtazama yeye na wakati wote kuzingatia maagizo yake na kuyafuata. Sasa ndipo hapa nawaambia Wakorinto ndugu zetu, ule mstari wa kwanza anasema, munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Na kichwa cha somo letu inasema kumfuata Yesu Kristo. Neno kufuata ni neno ambalo ni wazi, hakuna ambaye ni gumu. Mtu anaweza kusema nifuate, mfuate fulani, unamfuata nani? Kumfuata ni kumwendea mtu au kumfuata mtu nyuma yake. Kama ni vitendo, unafuata anavyofanya, naona, au anavyoishi. Sasa Mtume Paul ameona kwamba mtu sahihi wa kumfuata ambaye hawezi kukupoteza au kukupotosha ni Yesu Kristo.
Na kumfuata Yesu Kristo ni safari, ni maisha ya siku zote. Kumfuata Kristo unaweza kusema pia kwa maana nyingine kumtegemea yeye katika mambo yote, kumzingatia yeye anachosema na namna anavyofanya au alivyofanya. Na tunamshukuru Mungu sana, alituachia neno lake Biblia, na akawapa watu neema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuandika maandiko haya matakatifu, kuyatunza kwa nyakati zote na kuyatunza katika uhai wake kama pumzi ya Mungu Baba, yafae nyakati zote kwa mtu yoyote anayekuja. Yalipokelewa, yakaandikwa, yakavuviwa, yametunzwa, yameendelea kuwepo. Tunayasoma, tunamwelewa Mungu na tunaelewa anataka nini na hataki nini. Sasa tunapoanza kuyafuata maelezo ya maneno haya, ndivyo tunavyomfuata Yesu Kristo. Maanake tunafuata maagizo aliyoagiza, tunayatenda kwa uaminifu. Kuna wengi wanajiita wafuasi wa Yesu Kristo. Kuwa mfuasi wa Yesu Kristo lazima kuonyeshwe kwa vitendo. Yesu alikuwa namna gani? Aliishije? Alitembeaje? Alisemaje? Alikaaje katikati ya watu? Alimpendaje Mungu? Alimtumikiaje Mungu? Alikuwa na mahusiano namna gani na watu? Aliwavutaje watu hata wakamfuata? Alikuwa na maisha ya kipekee. Na yeye ndiye msingi na mwanzilishi wa imani yetu. Tukitaka tuende kwa Mungu, tukafike kule ambako Yesu aliko, lazima tufuate maneno yake, maagizo yake. Na kuyafuata maneno ya Mungu hutegemea utii na unyenyekevu wa mtu. Unajua, mtu anaweza kuamua kufuata unachomwambia au akakipuuza au akakisikiliza akaonyesha kama amekikubali, alafu baadaye ukashangaa anaendelea na mambo yake, anafanya anayojua yeye. Sasa moyo wa unyenyekevu huonekana pale ambapo mtu anafuata maelekezo ya yule anayemwelekeza, na hasa akiwa mkubwa kwake. Sasa Mtume Paulo anaandika, anazungumza, anatukumbusha leo akiwa chini ya upako wa Roho Mtakatifu, anasema mnifuate mimi kama na mimi ninavyomfuata Yesu Kristo. Nimesema Yesu Kristo ndio msingi wa imani yetu. Ndio maana lazima sasa maisha na mawazo yetu yote tuyaweke kwake, kwa sababu huko ndiko salama, hatutapotea. Na mawazo yake ni neno lake. Tujifunze kwake, tuangalie alivyoishi ile miaka 30 alipokuwepo hapa duniani, na zaidi sana ile mitatu na nusu alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu na ameanza kutumika, ndipo alipofundisha njia ya Mungu wazi wazi kwa nguvu na kwa usahihi. Unaweza kuona maneno aliyozungumza katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mwanzo pale, unashangaa mafundisho imara thabiti, akijenga msingi wa maisha ya mtu atakayeokoka jinsi mpasavyo kuishi katika ulimwengu huu, akimpendeza Mungu na wanadamu. Tunafahamu Yesu kuzaliwa kwake na kukua kwake alimpendeza Mungu na wanadamu. Watu walivutwa na Yesu. Alikuwa na tabia ya kipekee ambayo ilishawishi mioyo ya watu, walipenda wamsikilize, walipenda wamwangalie, tofauti na maisha ya baadhi ya watu wa leo, vijana wa leo, au watu wale wazima, au vijana au watoto. Ni kama vurugu, fujo iliyoko duniani iliyotokea. Mwenendo, maisha, msemo, tabia, kila namna kuna dosari, na yale maadili manake hayapo tena.
Lakini kumbe mfano wetu ni Yesu Kristo. Katika kitabu cha Mathayo pale niliposema nisome kidogo, alipoanza kujenga msingi wa maisha kwa wale wanaoamini, katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza nitakusomea. Anasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Akawafundisha. Anawafundisha njia ya mbinguni, anawafundisha mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini kwa watu walioumba wanadamu wanaomgeukia? Ni mtindo gani wa maisha, ni kanuni gani ya maisha inayopasa kumpendeza Mungu na ambayo itavuta na ushawishi kwa wanadamu? Anasema akaketi. Na ile neno kuketi ikimaanisha kwamba mtu anayetulia anataka kutoa mausia ya msingi thabiti, akitarajia kwamba wasikilizaji wake watazingatia kama vile anavyoeleza taratibu na kwa ufafanuzi wa kueleweka, ili kila mmoja ashike, kwa sababu hayo ndiyo faida yake kuishi vizuri duniani na kumbariki Mungu moyo wake, hata aone sababu ya kuachilia baraka juu ya maisha ya mtu huyu. Ndipo aliendelea mstari wa 3, anasema heri walio maskini wa roho, maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho, wahitaji wa kiroho, wenye njaa ya mambo ya kiroho, wenye shauku ya kujua maisha ya kiroho, mwenendo wa kiroho, nini Mungu anataka, maisha ya kiroho mema matakatifu yakoje. Wana njaa, na mara nyingi njaa inapompata mtu hutafute chakula kwa bidii ili aondoe ile njaa. Sasa Yesu anasema wana heri hao kama wana njaa ya mambo ya kiroho ya Mungu. Kwa nini? Watashibishwa. Mungu anaangalia mtu mwenye njaa, mwenye shauku ya kutaka kujifunza, mwenye kutaka kumjua Mungu ipasavyo, anayetaka kumpendeza Mungu, kuishi maisha mema mbele za Mungu. Ana kiu, ana njaa, sio anapita tu juu juu. Ana shauku ya kumjua Mungu, ana shauku kujua maisha ya kiroho matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ana njaa. Njaa ile inamsukuma kutafuta uso wa Mungu, kuomba kwa bidii, kusoma na Mungu kwa bidii, kujiepusha na dunia, kujilinda. Anaendelea mstari wa 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Wenye huzuni gani? Huzuni ya kiroho inayohuzunika kwa ajili ya mambo ambayo wanafanya watu maovu yanayomchukiza Mungu. Huyu mtu ana huzuni, hajiungi na hao, anasikitika. Hao watu kwani wanafanya mambo kama hayo? Hawamheshimu Mungu, hawamwogopi hata Mungu. Wanafanyaje? Mbona wanausikitisha? Sasa huyu mtu ana huzuni kila wakati, hafurahii. Sio kama wale ambao unaweza kushangaa mtu anafanya maovu anacheka, wengine hata wanashabikia na wengine wanaunga mkono, lakini huyu anasikitika. Anasikitika kwa nini watu wanamkosea Mungu, kwa nini wanamtenda Mungu dhambi. Hajiungi na makundi ya hovyo hovyo yenye machukizo. Anasema huyu mtu ana heri, maana atafarijiwa na Mungu. Ndio maana anatupa Roho Mtakatifu mfariji. Anasema henye huyu upole, heri wenye upole, mwenye upole, watu walaini, wanana, wasio na aina ya ukaidi, ubishi, ukorofi, utulivu katika roho, wanapenda kusikiliza, Kujifunza. Watiifu, wanyenyekevu, wana heri hao. Maana hao wataitwa wana. Anasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Wana kiu ya mambo ya haki na njaa. Wampendezeje Mungu? Waombeje mpaka wapate majibu? Watumikeje katika karama za Roho Mtakatifu? Watendeje mapenzi ya Mungu mpaka Mungu aridhike? Heri wenye rehema, watu wenye huruma, wenye kuhurumia wengine, wenye msamaha. Muda usingenitosha, lakini neno kwamba tumfuate Kristo. Sasa haya ni msingi, utasoma na utaendelea mistari mingi ya baraka mbele. Huko ndio kumfuata Kristo, kufanya yale ambayo anataka yafanye, kumfuata. Nimesema huyu ndiye msingi, ndio tunahitaji wote kumtazama Yesu. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 kuna maandiko matakatifu ambayo mwandishi anaandika akiwaandikia watu wapate kuona umuhimu wa kumtazama Yesu na kujifunza kwake. Kumtazama Yesu na kujifunza kwake. Sura ya 12 kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 12, maandiko yanasema, lengo langu katika mstari wa pili, lakini anzia wa kwanza: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyoweka mbele zetu, tukimtazama. Hiyo ndio pointi yangu kubwa, tukimtazama Yesu. Pale tumeona Paulo anasema mnifuate mimi kama na mimi ninavyomfuata Yesu Kristo. Kwa ina maana pale katikati Paulo anaposema mnifuate mimi, maana kuna kazi ya kiongozi jinsi ya kufanana na Yesu, awe kielelezo kwa wafuasi na wanaomfuata. Ndio maana mtu ukishaokoka ujue kabisa wewe ni mfuasi wa Yesu, unapaswa kuwa kielelezo kwa wengine wanaokufuata kwa Yesu, jinsi gani tumwabudu Yesu, tumfuate Yesu, tumuishie Yesu, uwe kielelezo. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yesu ndiye kielelezo chetu. Yesu ndiye mwalimu wetu. Kwa unapotembea mchana leo, unapofanya kazi zako, mtazame Yesu katika maeneo yote ya maisha, mawazo yako, fikra zako, rudi kwa Yesu, mtazame Yesu. Na Yesu anakaa mioyoni mwetu. Hatumtazami kwa macho ya nyama, tunamtazama kwa macho ya kiroho. Tunamwona Yesu alivyoishi, alivyoenenda, alivyotenda, alivyokaa na watu, alivyomcha Mungu, alivyoshinda dhambi, alivyomshinda shetani. Yesu hakushindwa na shetani, alimshinda shetani. Ndio maana wewe na mimi tunahitaji kumshinda shetani. Sio tumwogope shetani, sio tumkimbie shetani, sio shetani atuvuruge. Hapana, tumtiishe shetani chini ya miguu yetu. Kwa nini? Tunaunganika na Kristo, tunakunywa kutoka kwa Kristo. Uhai wa Kristo unaingia kwetu, nguvu za Kristo zinaingia kwetu, uzima wa Kristo unaingia kwetu, Unatupa nguvu na uwezo wa Kristo, Kristo aliyeshinda. Kwa tunapomtazama, tunapojenga mawazo yetu na imani yetu kwake, tunaendelea kunywa kutoka kwake. Yesu anaachilia nguvu zake kwake, anaachilia nuru yake kwake, kwetu. Tunaanza kutembea sawa sawa na anavyotembea, tunaanza kuishi kama anavyoishi. Tunaanza kusema kama Yesu anavyosema. Tunaendelea kuamini kama Yesu anavyoamini. Tunaendelea kuwa majasiri kama Yesu alivyokuwa jasiri. Yesu hakuogopa chochote, alikuwa jasiri. Chochote kilicho cha shetani Yesu alikitisha. Vitu vyote vinavyoogopesha Yesu alivitisha. Hakuogopa chochote. Hakuogopa majaribu. Hakuogopa vitisho. Hakuogopa chochote, hakuogopa njaa. Aliishi akiwa anatawala vitu vyote chini ya miguu yake. Na Biblia inazungumza katika Waefeso kwamba Yesu alimaliza hayo yote. Tunajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Na yeye ndiye aliviweka vitu vyote chini ya miguu yake. Miguu yake Yesu ni kanisa lake. Kwa hakuna chochote cha kukutisha popote. Muamini Yesu, jiamini katika Yesu Kristo. Sio katika akili zako, hapana. Akili zako hazifai. Msikilize Yesu anachosema. Anasema amini, usiogope. Anasema chochote unachokikabili mwambie yeye, omba. Tena zungumza kwa mkazo na msisitizo. Anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hiyo ni maelekezo ambayo tunapata kumfuata anavyosema. Unafuata zile kanuni anasema. Anasema ukipatikana mambo magumu uombe. Anasema imekupasa kumwomba Mungu usiingie majaribuni. Sasa kama akisema umuombe Mungu usiingie majaribuni, wewe usianze kukaa bure ukitazamia kwamba sijui watu wengine watakuombea, sijui Yesu atakuombea. Utaingia majaribuni na utashindwa tu. Kwa nini? Hufuati maelekezo. Maandiko yanasema tukimtazama yeye, tukijifunza kwake yeye alivyoishi, alimpendeza Baba. Maandiko yanasema alimpendeza Mungu na wanadamu. Na ndio maana hata siku ilipofika amemaliza kazi, alipokuwa na muomba Baba yake, anawaombea ndugu zetu, analiombea kanisa, anaombea watakatifu wote, hata watakao kuja baadaye. Anasema Baba, kazi ulionituma nimeimaliza. Anazungumza kwa uhakika. Maana yake kazi aliyomtuma Baba ameimaliza. Maisha aliyomtazamia Baba ataishi ameyaishi. Mwenendo aliyotakiwa kuishi ameuenenda. Maandiko yanatuambia katika Wafilipi sura ya 5 ukianzia ule mstari Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 na kuendelea mpaka ule wa 8 wa 7, utashangaa maisha ya Yesu alipokuwepo hapa duniani. Kwa nini wengine wanashindwa kabisa kuishi maisha ya Yesu? Kwa sababu hataki kupita katika ile kanuni, hawafuatilii Yesu aliishije. Ngoja nikusomee haraka, najua muda unakaribia. Wafilipi sura ya 2, hapo unaweza kuona maisha aliyoishi Yesu. Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 5 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Sikia, Yesu alikuwaje? Yesu alisema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, yani cha kujivunia, cha kujitapia kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, mtaniambia nini?
Amoni mimi mambo yatakuwa salama tu, mtoto wa Mungu. Hakuona cha kushikamana nacho, cha kujivunia, cha kutegemea. Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu. Wanadamu wa leo wanapenda sana utukufu, utukufu. Wakati mwingine hata viongozi wa dini wanapenda sana utukufu, utukufu, wachungaji, si wengine, baadhi, lakini sio wote. Anasema yeye tukimtazama Yesu tujifunze kwake. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Na hapo alipoonekana kwa maana mfano wa mtumwa, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Andiko linasema kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, yani alimuinua mno, alimtukuza sana, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina Yesu sasa kila goti lipigwe na kila ulimi utamke kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa ndugu yangu, mfuate Yesu Kristo kwa uaminifu, tunza maisha yako, uwe mfano kazini kwako, sokoni, barabarani, nyumbani, popote. Ukizingatie na kujifunza Yesu aliishije katikati ya watu. Mungu akubariki sana. Dumisha maisha safi ya ushuhuda mbele za Mungu na mbele za watu, ili Mungu atukuzwe. Napenda nikuombee uwe na wakati mzuri mchana kutwa. Funika macho yako. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa neno lako takatifu mno. Umesema nasi, twakushukuru. Mbariki ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, sema na maisha yake, msaidie na nisaidie wote kujenga maisha ya ufuasi, kumfuata Yesu Kristo, kielelezo chetu, mwanzilishi wa imani yetu. Msaidie ndugu yangu, msaidie kila mmoja na msikilizaji huyu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri mchana mwema. Tuonane wakati mwingine. Fuatilia hapo chini kuna simu namba yangu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT Mlima West, barabara ya kwenda Arusha, maili 2 kutoka mjini kati Dodoma. Mungu akubariki. Amen.
EAGT.